Tu mama yangu, hakuna mtu kusema labuda aliyemuagiza. Labuda ungesema tu kusema ni maisha, ni maisha, japo arahara kibaba cha yani jameni.
Kukuta maskini kaenda kufanya biashara zake, mmeweza kutuma tu kuja kwanza kuomba hela za kula, si ndio?
Wewe twende. Twende.
Yaone. Mesha kufanya vibarua vyenu kuja kwanza kuagiza tu kuja kwanza kufanya kuwaletea hela ya pombe nyinyi.
Wewe.
Edward! Edward! Edward, fungua mlango! Mungu, fungua mlango, utakufa huko. Edward! Edward, fungua mlango! Unaenda wapi mlango usiku saa hizi? Edward!
Halo mama. Sio kwema mama, Edward ameondoka hapa sasa hivi usiku huu na ukupigia simu na ameondoka ameshika bastola mama. Nimejaribu kumfuata kumuuliza chochote hajanijibu. Mama hata sijui kaenda wapi, hajanijibu kitu chochote.
Basi nakuja sasa hivi mwanangu.
Ah, mama naomba ujitahidi kuwahi.
Nakuja mwanangu.
Edward. Karibu mama.
Asante mwanangu.
Yaani ndio nilikuwa nakusubiria sasa hivi.
Mimi nimekuja.
Karibu mamangu.
Asante. Niambie mwanangu, umenishtua.
Samahani kwa kukusumbua.
Bila samahani, mbona na geti nimelikuta limefungiwa kwa nje?
Ni Edward mama. Yaani sasa hivi nimekuwa na mashaka sana na yeye. Anakagua kagua bastola yake huko akiongea peke yake. Yaani sasa hivi mama nakaa na mashaka, sikai kwa amani hata robo. Yaani sikai kwa amani wakati niko nyumbani kwangu mwenyewe.
Ehe. Hebu niambie maisha ya humu ndani yakoje kwanza?
Mimi mama, kama ninavyokuambia kila siku, mimi maisha humu ndani nishazoea kwa sababu ni maisha ambayo sasa hivi ninayo, sina budi kukabiliana nayo. Lakini sasa hivi namuona kama hayuko sawa. Mimi nahisi huyu rafiki yake aliyekuwa anafanya naye biashara na kama nakumbuka kuna siku nishawahi kukwambia. Huyu kaka alimwamini kupitiliza na ndio alikuwa akimshirikisha kila mambo yake. Na hisi sasa kamgeuka ndo kawa gumzo humu ndani mamangu. Kamvuruga kichwa kabisa mume wangu.
Mbona mwanangu anataka kuleta majanga? Kwani yeye ndo amefilisika wa kwanza duniani jamani? Eh? Kwanza atakuwa ameenda wapi?
Mimi na wewe hatujui mamangu, ni hisia tu.
Ah, mama. Karibu. Mbona usiku? Mama, shikamoo.
Marahaba, unatoka wapi usiku wa Edward?
Ah, kwenye mizunguko tu mama.
Kwenye matembezi? Usiku huu kwenye matembezi?
Kwa mtoto wa kiume mama ni kitu cha kawaida tu kutembea tembea kidogo.
Sio kweli. Usiku umekwenda sana. Tena unatoka umeshikilia bastola mkononi huku unaondoka kwa staili ya kumtoroka mke wako. Isitoshe, geti umeacha wazi.
Wewe nimetoka na bastola hapa. Na bastola hapa. Sinakuuliza wewe mwanamke. Alafu naomba unisikilize vizuri. Nitakuja nikupige wewe mwanamke. Masuala kwa unamwambia mamangu vitu vya kipumbavu nitakuja nikuumize. Umenisikia vizuri?
Sasa mimi nimefanya nini mama hapa?
Hebu acha upuzi wako. Yaani wewe una makosa lakini hutaki kuiona makosa ulionayo, hata uombe msamaha unaanza kumtukana mtoto wa watu. Amekukosea nini?
Sio mara ya kwanza mama mimi kutoka usiku, ni kawaida. Inakuwaje sana kupigia simu huyu? Huyu mwanamke akili yake haiko sawa. Huyu ni mwenda wazimu.
Ah, wapi.
Kwa hiyo
Sio kweli. Mwenda wazimu wewe unayetoka usiku na bastola usiku. Umekuwa mwizi?
wewe endelea kumsikiza, ipo siku utakuja alafu wewe.
Sio kweli. Hakuna kumnyoshea kidole.
Subiri. Subiri tu.
Utamfanyaje?
Kiazi wako huyu, msubiri tutakuja muone.
Hey.
Huyu.
Mama, mimi nafikia hadi mume wangu ananitukana pasi na kuwa na sababu yoyote, wakati yeye mwenyewe ndio chanzo hii sababu. Mimi nafikia hatua nachoka mama, hata kama ni wewe unachoka.
Mbona hilo linataka kunichanganya mimi?
Mama, mimi mpaka naogopa kulala mwenyewe, nashindwa. Mimi naomba tu bora ulale hapa mamangu, utaondoka asubuhi, siwezi kulala mwenyewe.
Yaani hapa ndo siondoki. Hapa siondoki kabisa na hawezi kufanya lolote. Mimi ndo nakwambia hawezi na hapa siondoki.
Asante. Shukuru kwa kunisikiliza, naomba nikakuandalia sehemu ya kulala mama.
Haya mama.
Pole tumekusumbua.
Usijali.
Mimi naondoka, lakini hakikisha mafundi wamefanya kazi yao vizuri. Wapige paving mpaka kule chini. Nimetoa hela.
Nafahamu mume wangu kama umetoa pesa.
Wewe ndio uwe msimamizi mkuu.
Mie tena niache kusimamia hapa. Yeye unavyoenda safari zako ukirudi zengo wangu, unakuta kazi zote zimekwisha.
Alafu naye nywele zako hizi zitengeneze basi na ufanane na mwanamke.
Naenda baadaye. Unajua hapa niko nyumbani tu. Mbona pokea simu?
Achana na hii simu bwana.
Pokea bwana simu Zengo. Unaweza kukuta simu ya maana sana.
Huyo Edward hana jipya, anasumbua watu tu.
Edward si rafiki yako lakini Zengwe.
Alikuwa rafiki yangu, sasa hivi sio rafiki tena.
Kwa hiyo unasema kwamba alikuwa rafiki.
Binafsi huwa si urafiki na watu ambao wamefilisika. Yule kaisha yule, hana jipya, awe rafiki yangu wa nini?
Zengwe, sio vizuri hivyo. Lakini kumbuka Edward alikokutoa.
Vipi, karibuni.
Kwema kabisa.
Salama, hali?
Za hapo nyumbani.
Shemeji.
Ya shemeji.
Kwema.
Kwema.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Sisi bwana Edward, ujio wetu hapa, yani tuna shida sana. Mamangu mimi anaumwa sana.
Anasumbuliwa na nini?
Yaani tunavyoongea hivi yuko hospitali amelazwa, hali yake mbaya mno. Kwa mujibu wa vipimo vya madaktari wanasema ana uvimbe tumboni.
Lakini kwa swala la uvimbe kuna dawa ambazo mtu anatumia unatoka, unapungua kidogo kidogo, hatimaye unaisha kwa njia ya haja ndogo. Sasa sijui hilo mmelifanyia kazi.
Kwa mujibu wa vipimo vya madaktari wanasema tumechelewa. Kwa hiyo inapaswa afanyiwe upasuaji kwa haraka iwezekanavyo.
Ah, poleni sana.
Asante shemeji.
Yaani kwa mujibu wa makaratasi niliyoyasoma ya madaktari wanasema tunahitajika tulipe 200,000 za Kitanzania.
Na katika 200,000 nyinyi mmepata kiasi gani?
Yaani tunavyoongea hivi sina hata 100. Yaani jana hali ya mama kipindi inabadilika nilikuwa na 3,000 tu ndio imetumika kumbeba kwenye pikipiki kumpeleka hospitali. Kwa hiyo ninahitaji msaada wako wa hali na mali. Nisaidie Bwana Edward.
Basi nitalifanyia kazi hilo swala. Aisee, poleni sana. Na yuko hospitali gani labda?
Yuko Bugando.
Lakini pale si wanaingia saa 10 pale.
Saa 10, saa 10 wanaingia.
Shemeji, poleni. Basi nafikiri mnipitie saa 10 twende wote pale.
Tukupitie hapa?
Basi sawa.
Haya.
Haya bwana, poleni sana.
Haya, asante.
Tumuombee tu.
Haya, sisi tunakuacha.
Haya haya. Jitahidi muda.
Bwana Edward, habari yako?
Salama hali?
Kwema.
Za siku?
Nzuri bwana.
Vipi mama?
Mama mzima. Hata hivyo nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Kwanza nikushukuru kwa mchango wako wa hali na mali kuokoa maisha ya mamangu.
Vipi hali ya mama lakini?
Hivi mzima kabisa wa afya.
Sawa sawa.
Kingine Bwana Edward, nina mtoto wangu anasoma, amefukuzwa shule kwa ajili ya ada. Maana pamoja kwamba nilipata kazi migodini masuala ya kuendesha makatapila haya, lakini mwezi huu jamaa amechelewesha mno mshahara na mwanangu yuko nyumbani tunavyoongea hivi. Hivyo kwako mimi nimekuja unikopeshe milioni hii moja mwanangu aende shule.
Lakini mbona kampuni nyingi zimelipa kuanzia juzi, jana, mishahara mingi imetoka.
Kampuni yetu hawajaanza kutoa bado. Mimi ukinisaidia milioni 1 mwanangu aende shule siku mbili tatu hizi nne sio nyingi, kwamba labda watakuwa wametoa mishahara mimi nairudisha.
Sasa mimi kuna pesa ya biashara.
Ndio.
Ina maana kama kweli una uhakika wa kurudisha ndani hizo siku tatu nikupe, lakini urudishe ndugu yangu, kwa sababu najua yani nimeshaagiza mzigo tayari. Kwa kiniangusha itakuwa mbaya sana ndugu yangu.
Niamini Bwana Edward.
Kwa uhakika upo.
Yani mimi mshahara ukitoka tu siku hiyo tu nimetoka kuuchukua, takuja tena mbio sana kuirejesha hela yako. Maana nani tena ni wa kunisaidia juzi juzi umenisaidia hapa tena eti leo nishindwe kurudisha. Nitakuwa mchoyo wa fadhila sasa.
Sasa ngoja nikupe, lakini jitahidi kwa sababu hizi pesa za biashara ndugu yangu ni shida. Shida nikupa kwa cheki.
Sawa
sawa sawa. Yaani Benjamin
Douglas Zengwe.
Zengwe. Sawa sawa sawa. Tarehe ngapi leo? 3?
Leo tarehe 3. Mwezi wa 11.
Sawa.
2016.
Aya, hata mwaka tuwezi kusahau.
Sasa.
Milioni 1. Sawa. Lakini na open kabisa.
Sawa.
Kwa muda huu mnaweza ukaenda tu.
Asante sana.
Unaenda pale Exim. Si una account pale? Haya. Basi sawa.
Haya, asante bwana.
Jitahidi basi.
Hamna shida.
Usiniangushe ndugu yangu.
Haya, lazima nijitahidi.
Sawa.
Asante sana bwana.
Basi sawa.
Yaani watu wachache sana wenye mioyo kama wako.
Haya kiongozi.
Eti.
Basi hamna shida.
Asante sana.
Haya ba.
Binafsi huwa sibebi mzigo usiobebeka. Kashakuwa mzigo yule. Hasaidiki, habebeki. Wa nini? Hem, tuachane na habari za Edward bwana. Fuata nilichokuelekeza mimi. Uwasimamie vizuri mafundi. Sawa?
Okay, nimekuelewa.
Haya, kwaheri.
Okay, safari njema mume.
Haya.
Umeaje leo?
Iko vizuri.
Ah, wewe.
Ile mechi nilikwambia uchomoi.
Basi ndo maneno yako kila siku tukivamba tu inakuwa hivyo.
Naomba mkate mmoja
Bro, ni aje?
na sabuni ya unga.
Ni aje bro?
Bwana aje?
Fresh.
Bwana.
Njema uko poa?
Haya wewe. Sasa.
Unaona mimi najuaga tu wewe kupinga kwako huwa ni kudeshi dakika 45 ndio unapinga. Weka mwanzo mechi haijaanza uone.
Lazima uangalie kwamba huu mwendo unaendaje. Kama ni mwendo kasi unakaa pembeni. Sababu
Oji.
ndugu yangu.
Ya hatari.
Ile sio.
Unaona mimi mwenyewe jana nimefika dakika 75 tu, nikawa nimeondoka kwa sababu ndio ilikuwa imeenda sana leo.
Sawa. Sasa ndio kawa hivi. Lakini ulivyoniambia jamaa alikupigia simu.
Hata hajanipigia. Yule jamaa atapigaje simu wakati mwenyewe tu hela yake mwenyewe ndugu yetu.
Yaani jamaa waga ni msumbufu. Jamaa waga ni msumbufu sana.
Fresh sana kufanya kazi na mtu msumbufu, lakini kitu kimoja, wewe mwache. Asipopiga simu hamna mtu kumtafuta. Na najua tu kuna wakati atakupigia simu.
Vipi?
Safi.
Sawa tu.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Nikuhudumie nini?
Namba vocha.
Yaani bora ya 4G kuliko jana. LG.
Namba vocha. Voda eh?
Sawa.
Kiberenge. Unamjua huyu jamaa?
Ndiyo namfahamu, anaitwa Edward, anaishi hapo nyuma.
Huyo jamaa alikuwa tajiri mkubwa sana. Afa amepambuka ghafla anakuja hapa kununua vocha ya shilingi 500.
Sasa unachokishangaa ni nini? Yaani mtu kuja kununua vocha 500 unashangaa. Sasa kwa taarifa yako, labda nikwambie, huyu jamaa mimi namfahamu vizuri sana. Yaani wewe unapomuona kwamba alikuwa tajiri sijui nini, ameharibu mali zake yeye mwenyewe. Yule jamaa alikuwa anaponda mali sana huyu, alikuwa anaponda maisha, sio bia, sio wanawake, sio star, yaani kila aina ya starehe, hadi disco, yaani hamna kisema ambapo ulikuwa mkuti huyu.
Hayuko hivyo unavyomfikiria. Yaani unachokiongea ni tofauti kabisa. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni kutoka kazini, yupo ndani ya familia yake. Wala sijawahi kusikia kwamba anajihusisha na mambo ya starehe sijui ni nini.
Ngoja, Mama Kitila. Hebu njoo nisaidie. Huyu jamaa alikuwa pondi maisha huyu.
Hapana, usimhukumu mtu.
Kwa hiyo unanigeuka.
Alafu unasikia kiberenge? Yaani kufilisika huwa ni mipango ya Mungu. Pia wanasema ujinga ujanani ndio umaskini wa uzeeni. Unapopata kitu hata kama ni kidogo, jaribu kukitumia vizuri ili uendelee nacho siku zote. Umeelewa kijana?
Yaani Mama Kitila, mimi nakuelewa vizuri. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe si uko hapo. Ila siku tu ukiteleza tu kidogo ukayumba, watu lazima kuseme vibaya. Ndio kama wewe unavyomsema huyu jamaa.
Max.
Hayuko hivyo kama anavyomsema jamani.
Max, sikiza nikwambie. Max.
Useme vibaya.
Sikiza nikwambie Max. Max, nielewe. Huyu jamaa ana miaka mingapi? Tuende tu kweli, ana miaka mingapi?
Sio tatizo.
Kama sio 25 hata 30 hajafika huyu. 25, 27. Ndio tatizo la vijana wa siku hizi. Tukipata tu mali tukiwa bado tuna umri mdogo, tunaharibu, hatujui kutumia. Wewe utanikatalia lakini ndio hivyo, huyu jamaa mimi namjua fika.
Ujue kama dhana ndio hiyo kwamba umri mdogo tu huwezi kupata pesa, tunakufa maskini. Unaona? Lakini huyu jamaa kuna kitu tu si hivi.
Kitu gani?
Unaona? Yaani hata anavyoonekana tu anaonekana kama kanyongonyea. Yaani nashindwa kuelewa yani.
Lazima anyonyee sababu pesa imeisha. Starehe hakuna sasa hivi tena.
Wewe sawa bwana, wewe baki na msimamo wako na mimi nibaki na msimamo wangu, lakini hayuko kama unavyomfikiria.
Alafu hapa sawa, kila mmoja baki na msimamo wake.
Pili, wakati mwingine wewe unaangalia uniti za umeme kabla hujakatika, sawa? After zisizokuwa za lazima unazizima. Balance umeme, mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa. Kwani dada una hata shilingi 1000 tununue umeme kwenye simu?
Sina chochote.
Mama, njaa inauma.
Vuta subira mwanangu, baba ameenda kununulia chips, sawa? Pili, kesho nitakuagiza kwa Lecho uende ukakope hata shilingi 5,000 tu. Tupate hela ya kuanzia. Tununue 1,000 umeme na nyingine ya matumizi, sawa mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa.
Bwana vipi kiongozi? Sasa nilikuwa naomba basi unikopeshe chips 4, alafu kesho jioni nakuletea pesa yako.
Ah, bosi wangu naona kamzigo jinsi kalivyo na kaona hata mwenyewe. Ala bosi wangu niko vibaya, sikopeshi bosi wangu yani.
Sasa sikia basi, hata kavu tu, hata kavu tu.
Hapana, haiwezekani. Isitoshe na kudai bosi wangu. Ile jinsi kama hujanipa ile change. Hujanipa kabisa bosi. Ningekupa.
Basi sawa basi eti.
Mheshimiwa ndio huyo. Ndio huyu. Okay, naitwa Inspector Lama. Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Lakini ndugu yangu.
Uhitaji kuongea chochote kile. Maelezo mengine utayakuta huko mbele. Twende.
Mama, mama, jana usiku si uniambia baba atarudi leo asubuhi, mbona simuoni?
Monica, nimekuambia hapa sasa hivi nimeweza kuongea nawe, babako anakuja muda sio mrefu anakuja. Si uko na mimi hapo na shida gani?
Sema anakuja asubuhi, mpaka sasa hivi mchana.
Sasa hivi tutamuona. Wewe endelea kuangalia katuni. Sasa hivi baba utamuona hapa, sawa mama? Monica, kuna mtu anagonga kamfungulia mama.
Karibu.
Marhaba.
Mama, karibu.
Asante. Marhaba, sawa.
Salama, karibu.
Asante.
Za huko?
Nzuri, umeamkaje?
Salama, wazima nyie?
Hatujambo.
Karibu mwanangu.
Asante. Vipi? Jambo mama.
Yeah.
Umeamka salama?
Salama mama, karibu.
Asante sana mwanangu. Mama, kuna kitu nataka tuzungumze.
Hamna shida mamangu.
Baba Monica alikamatwa jana usiku, amelala polisi.
Edward mama.
Taarifa ndio hiyo sasa, amekamatwa. Na hapa nilipo nimeshashughulikia kila kitu. Hii barua nimetoka kwa mwenyekiti. Nimeshamaliza kila process ya kwenda kumwekea mzamala. Hivyo nimekuja tu kukuchukua twende.
Ukiniambia amekamatwa nashindwa kukuelewa. Yaani mimi jana usiku nimekaa hapo muda mrefu sana namsubiria mume wangu mpaka inafika saa 8 usiku tumekaa tunamsubiria. This time ukiniambia amekamatwa mamangu, yani ndio unazidi kunichanganya na nashindwa kuelewa tunafanya nini. Yaani nafikia hatua mimi mpaka nashindwa kuelewa. Tumemkosea nini Mungu sisi jamani?
Mama, mama, mbona umenidanganya baba atakuja muda sio mrefu? Kumbe amekamatwa.
Mjukuu wangu. Sikia mama. Babako atatoka sasa hivi, sawa? Tunakwenda kumchukua babako, tunakuja naye hapa. Umesikia? Vipi? Nyamaza tu, babako atatoka si muda mrefu. Sawa?
Nimekukosea nini Mungu? Nimekukosea nini sisi? Matatizo kila siku sisi.
Jiandae tuondoke mtoto wangu.
Mama, mimi mpaka sasa hivi niko tayari. Yaani sina cha kujiandaa chochote. Yaani mimi hapa nilipo sasa hivi tuko tayari mamangu.
Twende sasa.
Pili. Pili.
Mbele.
Marhaba mama, kwema?
Jambo dada.
Ndio hivyo.
Ndio Monica amekamatwa. Yuko polisi. Naomba ukamwangalia mtoto na uangalie nyumba pia. Naondoka na mama.
Sawa dada.
Mama, naomba tuende.
Twende. Babako anarudi sasa hivi, tunakuja naye sawa? Uwe na amani.
Mama, shikamoo. Shemu, habari za saa hizi?
Salama. Hivi Juma, wewe na Adolf ni wakwenda kumpeleka mume wangu lock up?
Shemu, sisi Waafrika hapo ndo tunapokoseaga. Kuku akijisaidia kajisaidia, lakini bata akijisaidia kaarisha. Sasa sisi kosa letu hapo liko wapi? Eh? Kudai staki zetu kumpeleka mamako polisi?
Juma, ulishindwa kunitafuta mimi mamake au mke wake? Kwani nyinyi mmenisahau? Si mnanifahamu vizuri? Kwa nini hukuja kwangu tukaenda kwa mke wake tukakaa chini tukapata suluhu? Kwa hivyo nyinyi kumpeleka polisi mmepata suluhu, sio?
Mama, tatizo mke wake huyu ajari. Si maana anaponenepeana.
We, ishia hapo hapo, usinivunjie heshima. Ananenepeana ananenepeana tu. Hivi Juma, unashindwa kukumbuka hata kautu kadogo tu ka Edward? Kidogo, japo kidogo tu. Hivi unasahau ulikujaje? Unasahau wewe siku na kupokea umevaa ndala za kutoboka na kubembelezea kwa Edward upate kazi. Leo hii unamuita digidigi mme wangu mimi Edward aliyekuwa anakufanya uishi mjini. Yaani toka umekuja unajua kumetisha kiatu, suruali, shati, tai na nywele. Unajiona wa maana, hata maiti ina mechi. Inafungwa sana kuanzia juu mpaka chini, tena kama pipi. Tena bora hata maiti ana thamani, watu wanamlilia, usipokuwa wewe usiyekuwa na thamani wala shukurani. Kaa chizi hivi.
Alafu shemeji, isitoshe hii sio suruali kwamba itachanika utashona. Hii sio, tunadai pesa.
Ya, na tunadai pesa. Na labda tu nikwambie Shemu, sisi na mume wako hatuna matatizo, tumemvumilia sana, unajua. Sisi tumemvumilia sana na ni bora angekuwa anakaa na sisi meza moja tunazungumza. Tatizo anatukimbia tu kama digi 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 digi, anakimbia.
Wewe mume wangu sio digidigi bwana. Sikuwahi kufikiria kama na wewe iko siku utakuja umgeuke Edward. Umekula, umekunywa, umevalishwa, umekodiwa mpaka nyumba. Afu leo unakuja kumweka Edward lock up. Mnanizidi kunichefua. Mama, hebu naomba tuondoke. Lakini iko siku yako wewe Adolf na wewe Juma nawaweka.
Sasa matatizo yako yamekuwa mengi sana. Vijana wangu wamekuwa wakikiita hapa, hutaki kufika. Angalia sasa usumbufu unaofanya kwa mke wako na mama yako, mara dhamana, mara nini. Mimi na wewe tunafahamiana vizuri sana. Kwa hiyo leo nimeamua nikuite nikueleze ukweli, maana angalia leo umelala kituoni, na kwa sababu unaendelea na matatizo haya, itabidi sasa hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yako. Tutakupeleka mahakamani, sheria itachukua mkondo wake, na mwisho wa siku kama ulivyojikuta leo unalala kituoni, utajikuta umelala gerezani. Ninaomba kabisa, nimekuita kama ndugu yangu ili nikueleze ukweli. Ulipe madeni ya watu, ulipe mishahara ya watu. Sitaki kusikia tena matatizo haya, na kama yatatokea sintakusaidia tena, japokuwa tunafahamiana. Umenielewa?
Sawa, nashukuru, lakini naomba usinichoke mheshimiwa, endelea kunisaidia. Ni kipindi tu. Mimi mwenyewe sipendi kudaiwa, ila tu naomba uendelee kunilinda.
Hapana, nafikiri sasa imefika mwisho, kwa sababu mwisho wa siku hata mimi utaniharibia kazi yangu. Huwezi kuwa unafanya matukio kila siku wakati unayajua, inaonyesha kwamba unafanya kwa makusudi au kwa uzembe. Naomba iwe mwisho na kusaidia mara ya mwisho, na usirudie tena, vinginevyo utajikuta huko gerezani. Umenielewa?
Ndiyo mheshimiwa.
Sawa.
Da, nasikia njaa. Naomba hela nikanunulie chakula.
Wewe si mtoto wa Mr. Edward? Haya, umeanza lini kuja kuomba hela ya kula?
Dada, nasikia njaa. Sasa hivi hatuli vizuri kama zamani.
Aya, babako yuko wapi?
Baba yupo.
Mama yako
Mama yupo.
ndio kakuagiza uje uombe hela ya kula?
Amna dada, ni ukweli.
Hivyo mtoto unafahamu kama mimi namfahamu Mr. Edward vizuri sana? Unafahamu hilo? Hata kama angekuwa amefilisika kiasi gani hawezi kukosa hela ya kula. Sawa eh? Naomba uniambie aliyekutuma hela ya kula ni nani?
Dada, kama babangu alikuwa anawasaidia watu, kwani ninyi mnakataa kunisaidia?
Kuna mtu atakuwa amekuagiza hela. Mimi Mr. Edward namfahamu vizuri sana. Sio mtu akosa hela ya kula.
Ni ukweli.
Ah, unanidanganya. Namfahamu Edward vizuri sana.
Mama, habari ya saizi?
Salamu.
Eh. Na wewe vipi?
Wewe unamwona anafanya nini? Nyinyi ndio mnaomwagiza eh?
Nani?
Nyinyi ndio mnaomwagiza kuja kuomba hela ya kula.
Kwani alikuwa anasema Rabuda anaomba?
Huyu si mtu wa Mr. Edward au nimemfananisha?
Eti Rabuda ulikuwa unaomba? Ulikuwa unaomba?
Nasikia njaa. Baba yupo ndani, hamna chakula chochote.
Eh? Naye katuma uje kuomba.
Siku hizi dada amefilisika mpaka kufikia tu akaanza kuomba hela ya kula.
Mama. Mimi niseme tu mama yangu. Hakuna mtu kusema Rabuda aliyemuagiza. Rabuda ungesema tu kusema ni maisha, ni maisha, japo arahara kibaba cha yani jameni.
Kukuta maskini kaenda kufanya biashara zake, mmeweza kutuma tu kuja kwanza kuomba hela za kula, si ndio?
Wewe twende. Twende.
Yaone. Mesha kufanya vibarua vyenu na kuja kwanza kuagiza tu kuja kwanza kufanya kuwaletea hela ya pombe nyinyi. Hata aibu hamuoni.
Acha aende huyo. Maana ajue alitendalo. Ukikuwa utaacha mama eh? Alafu wewe. Mambo ya ajabu. Hivi wewe unafikiri kwamba mimi naona nini? Hebu pita huku, pita huku. Pita mambo ya. Bana mjomba vipi bwana? Njoo hapa. Mambo ya ajabu ajabu kweli. Unasikia mjomba? Kwanza habari ya sasa hizi.
Sasa inakuwaje unamsukuma mtoto akiumia inakuwaje sasa?
Mjomba, wewe ni mjomba wangu mjomba. Mjomba lazima niwe na uchungu na wewe mjomba. Lakini mjomba kweli mjomba, umeshafikia hatua hiyo kweli mjomba? Haki ya Mungu umefikia hatua mbaya. Haki ya Mungu umefikia hatua, yani hatua ulio nayo ni mbaya. Mjomba una nuski. Mjomba nuski uliopigwa wewe. Navyozania mimi. Hata inzi hawezi kutoka kwenye katika mwilini mwako.
Na sidhani kama ni sababu yeye kumfanyia hivi mtoto wangu. Kwa nini unafanya hivyo sasa?
Ngoja nikwambie mjomba. Kila siku nakwambia mjomba, nikupeleke kwa mganga. Nikupeleke kwa mtaalamu mjomba, ukatengenezwe mjomba. Wewe unaleta mambo ya ubishi bubishi.
Nishakwambia mara ngapi swala la mganga ndugu yangu. Tushenda mara ngapi hamna kitu.
Eh?
Eh?
Yewa kakwe, mjomba mjomba. Huyu mtoto unajua nipo mkuta huyu. Na kwa mimi hatua uliofikia wewe ni mbaya, anaomba omba, anaombeleza kweli mjomba, mtoto anaomba, anatuchefua. Anachafua acha Mungu yani mjameni jamani. Abaka moja baka moja baka.
Monica. Yaani wasema ni sahihi?
Ndio baba. Baba. Ona hali yetu hapa nyumbani ilivyo. Inafikia hatua hadi tunaanza kushindia uji. Mimi ningefanya nini sasa?
Umeenda kuomba? Ni mara yako ya ngapi unafanya hivi?
Yangu ya pili. Mara ya kwanza nilienda kuomba, tukaenda kununulia nyama. Nilimwambia mama nilikuwa natunza mkinipa hela ya sadaka na hela ya kula shule. Ilikuwa sio ukweli.
Lakini nilishakwambia mara ngapi kwamba uvumilie, ninachokipata natakiwa utumie hicho. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Mjomba, mtoto kokovomelea ni wewe kwenda kwa mganga akukerebishe, akusafishe mjomba, una kinugisi. Wamekufyenga kimuki nani hichi kinugisi, na wewe unatakiwa ukerebeshwe.
Nipe muda basi nitafakari.
Ehehe. He. Yeba kabwe. We mjomba kweli wa kusema upewe muda.
Nishakwambia nipe nafasi nifikirie, nitakujulisha. Tatizo liko wapi?
Kana kimukosi chako. Kana kimukosi chako.
Mjomba, mjomba, mimi nakwambia mjomba. Haya. Sawa. Maana kuna methali inasema mjomba kwamba unapomwambia mtu kitu akakisikiliza hataki kukifuata, we achana naye. Ipo siku atakuja kukukumbuka, siku akifilisika. Hivi ni akifilisika au akifilisika?
Unaona hapa tu mganga mwenyewe ameshatuona kule dira. Unaona bana. Alafu mganga akikasirika, bana, mapembe yanaota chap, mabawa chap. Bana, mtu akakogoza. Hai. Alafu achelewe kumgeuza mtu kuwa mbuzi, kuwa nyau, kuwa bata, kuwa kitoweo chochote duniani.